Na taarifa zetu. Mzozo wa ardhi ya Keekonyokie huko Kibiko, kaunti ya Kajiado, ambao ulianza zaidi ya miaka 11 iliyopita ungali unaibua tumbo joto, hasa kwa wanachama wa Keekonyokie Trust Land Kajiado Magharibi. Taharuki iliyopo sasa inatokana na tuhuma kuhusu uchaguzi wa viongozi wa ardhi hiyo ya kijamii baada ya baadhi yao kuibuka kwamba ipo njama ya kuvuruga uchaguzi ulioratibiwa kufanyika tarehe 25 mwezi huu wa Mei. Mahakama ilitoa mwelekeo uchaguzi huo ufanyike chini ya siku 90, ila pamezuka madai kwamba matapeli na vigogo wakorofi wameanza harakati za kuteka mchakato wa uchaguzi. Wanachama walifanya mkutano wa dharura kuelezea kero yao na kumlazimu gavana wa Kajiado Ole Lenku kufika kikaoni kuwatuliza wanachama. Na mizozo ya ardhi imekuwa ni swala zito haswa katika kaunti hiyo ya Kajiado yenye ardhi kubwa ya kijamii jirani ya kaunti ya Nairobi.
Na hiyo shamba ambaye tunasosania, kuna grupu mbili. Kuna group ambaye ya haki, ambaye wananchi wanataka, na kuna grupu ingine ambaye wanataka na watu ya nje.
Tulisikia tu kuna watu wengine wanataka kukata Kibiko. Sasa tukasema sisi kama Keekonyokie Parandai ndiye atatukatia hapo. Sasa tukaambiwa na waamuzi wa kotini tupige uchaguzi.
Wale watu ambao wanajiweka katika hali ya kunyang'anyana, kwa sababu hiyo ni kutunyang'anya haki yetu. Tunaomba kwamba tusimame sisi wengine wote na haki yetu, na kila mmoja aweze kutokelezea siku ya tarehe 25.
Nimekuja kuwaunga mkono, kuwaeleza kwamba haki itatendeka, uchaguzi utafanyika na wasikuwe na wasiwasi kwamba kutakuwa na mkono wa nje itakuja kuinterfere na mambo ya shamba yao.